Tumeshachoka mambo ya kuficha. Hii show ikawe show ya kuhitimisha na kuufungua mwaka, lakini kuhitimisha makando kando yote, watu wanasema mara amerudiana, hawajarudiana, moja a a. Kwa hiyo show ya Nangwanda, Nangwanda sijaona Nangwanda mpaka kuchere show, na wakati Smart Visungura tutakuwa navyo zaidi ya 100, nimeambiwa zaidi ya 2000 tutakuwa navyo pale. Kwa hiyo mtu una enjoy, unamwona shemeji yako pale, na sasa hivi yuko gym, nimeambiwa yuko gym, na akiwa gym mnamjua yule, akiwa gym mnamjua. Kwa hiyo niwakumbushe ndugu zanguni, tarehe 1 mimi mwenyewe binafsi na wenzetu wa Smart Jeans tutakuwepo Nangwanda sijaona. Mimi nitakuwepo pale tarehe 28. Nimewambia Harmonize pale. Saizi nilikuwa Dodoma nikasema lazima niwahi nije kwanza kuzungumza na Watanzania. Nitakuwepo pale tarehe 28, 29, 30, tarehe 31 wanapotupa ile stage tunaipokea kwa pamoja, tuna test sound. Pwa pwa vimulimuli, sound ipo nzuri, tarehe 1 tunapiga show. Kwa hiyo hii ni wakati wenu wa kazi wa Nangwanda, lakini sio Nangwanda, watu wa Rufiji, Ikwiriri, Itebe, sijui Utete, lakini watu wa Mbagala, wote tunaweza tukaenda tukaandika historia kwa pamoja, kwa sababu siku hiyo niwakumbushe ndugu zangu, hizi mwete za kutosha, kwa sababu shemeji atakapopanda juu, unamjua mwana mazoezi yule, na nimwambia pale Harmonize mbele yako kuwa anakwenda kumtaja shemeji yetu. Wanahangaika na mazoezi leo mazoezi, wanajificha ficha tu, mara Kajala kaingia huku, mara ikaingia huku, wanajificha ficha. Mapenzi ya kujificha ficha yamepitwa na wakati. Waeke wazi, mtu mwanamke wa kwako, mazoezi yenu mlikubaliana wenyewe kurudiana, mnaogopa kujiachia. Sasa uzuri nimependa Harmonize anakwenda kujiachia kwenye umma wa nyumbani pale, zaidi ya watu 100,000 wanakaa kwenye stage ya Nangwanda pale, anamtambulisha Kajala huyo mama, eh? Kajala huyo mama, Kajala huyo mama, aya Kajala huyo mama. Na uzuri mwenyewe ametia simika, ameniambia pale amtaja au asimtaje. Simemsikia nyewe waandishi, anamtaja, anamkataa siku yenu, lakini lazima tukamtaje. Mimi nakwambieni, na nimeshachoka anavyoficha ficha, mimi nishachoka. Tukutane Nangwanda na mimi ndo nitakayempandisha juu. Huyu anaficha ficha, sasa anataka exclusive. Nyie mumjui wasanii walivyo.
Anasema kutuma juzi.
Hata kama hajanituma, kwani mimi nataka nitume? Mimi nataka amtambulishe mwanamke. Sihitaji kutumwa mimi kwenye maisha yangu. Yaani kwenye maisha mimi nisubiri nitume na kuona unavyozini zini pembeni nikae nikusubiri utume. Mimi nimeshaamua, atake asitake, tunataka pale awepo juu ya stage.
Amekiri kwa Yesu Juliana ex wake.
Anauliana naye kidole cha hapa. Kama mtoto tu hapa anaanza kuhangaika naye, anauliana naye. Unafikiri ni mfupa, ni sawa sawa mkate kwenye chai. Anarukaruka tu anatafuta exclusive. Anarukaruka tu kama mahindi ya bisi. Unajua mahindi ya bisi anafikiri anapikwa. Yanarukaruka lakini mwisho wa siku anaiva. Mtu unakaa unatafuna, lazima amtambulishe. Ana mwanamke gani sasa hizi?
Sema kaumia mtu kupigwa siku hiyo. Amesema angekuwepo angepigwa.
Kweli kaumia, si yule nani mtoto mwana haramu kupigwa. Kweli mtoto haramu kapigwa vibaya kaumia. Wewe mtu unapigwa mpaka unajamba. Usifanye mchezo. Lakini kikubwa nimwambie tu, pia nitumie fursa hii kumwambia Juma Lokole amtafute Sheikh Mazinge amuombe radhi. Yule shehe akipiga goti amepotea. Asije akapata ajali tukampoteza au mwaka asiuone. Amuombe radhi kwa nafsi yake. Hii nimeweka utani pembeni. Amuombe radhi, amekosea sana kikweli. Kwa sababu tulikuwa kwenye jambo muhimu, yeye anakuja kuleta utoto. Na shehe amechukia, mashehe wa Dar es Salaam nimesikia wamechukia wote. Sasa wakikaa pamoja wakipiga kunuti sana kwa sehemu mbaya, amuombe radhi. Atafute muda wake amfate. Amfate akamuombe radhi, mambo yaishi. Ndugu zangu, mna swali lingine? Waandishi habari tumemaliza. Msiulize swali la mapua kwa sababu mapua hawezi kwenda bila mimi. Wewe unapanda kwenye stage una watu sijui 3,200, sijui una watu wangapi? Unakaa kwenye stage unaanza kutoa historia yako ya kukwamisha kwenda Marekani. Che, kaeni mkao wa kula. This is brand DC Mwijaku.
Akasema atakubomoa kwa sababu alikutengeneza.
Hawezi kunitobomoa. Madili na saini mwenyewe. Mimi ubaya mimi kitu kimoja, si saini madili ya 3,500. Yaani mimi si saini ya dili nakwambia nitakupeleka nchi fulani alafu ndio sikulipi. Mimi nishavuka huko ndugu yangu, unasemaje? Yaani umri huu kweli mimi leo eti mtu anambia bwana nitakusafisha kuweka Mburahati alafu nisikulipe hela, nitakubali? Mimi unanipa mzigo alafu ndo safari inakuja. Mimi sisafirishwi kama kiroba. Yeye alisafirishwa kama kiroba Marekani. Ndio maana akawa mwizi. Kaenda kaiba simu kwa sababu Marekani alikuwa hana hoteli pa kulala, hana pa kufikia. Ndio maana akimwona rafiki yake huyu anaomba anakaa. Rafiki yake huyu anakaa. Mwisho akaenda kukaa kwa Musa. Jamaa mmoja kwa Marekani. Musa akamwambia kwa sababu umelala bure kwangu, umekula bure, beba tablet na iPhone 16. Kaziiba. Mwisho wa siku anasema oh, nimeziacha Uturuki. Ukiingiza MI numbers simu zinasoma ziko kasino posta. Azirudishe simu za watu.
Maana simu anazo.
Anazo simu kula na Ulaya ni Ulaya, wameingiza MI numbers tata, wanaingiza simu zinasoma posta kasino.
Lakini anatoa na sheria.
Atafuta na sheria atatoa wapi mwizi bwana, mwizi unatafuta na sheria, anajua sheria. Nimewambia wakazi tulia. Hizi kesi mimi unajua ni mtamu kwenye kesi. Nimewambia wakazi tulia, mimi ni mtamu kwenye kesi. Mimi mtamu kwenye Nimewambia wakazi, tulia, simamia hapo hapo. Wewe umesimama kama mwakilishi wa watu wanaishi Marekani, na Wamarekani sasa hivi wanapitisha daftari walipeleke balozini. Hawawezi kuruhusu mtu mwizi anatoka Afrika anakwenda Ulaya kwenda kufanya wizi alafu aendelee kupata visa. Balozi wa Marekani, tunakuomba hili liingilie kati. Huwezi kumpa mwizi visa aende kufanya wizi, anarudi hapa na jinafasi, nimeiba simu, nimeiba tablet, anajenga nyumba ya wizi na nyumba itaanguka. Mimi kesho Jumatatu naenda ubalozi wa Marekani na kwenda kumpelekea balozi barua na petition ambayo imesainiwa na watu wa Marekani, diaspora wa Marekani, wamesaini wote, hawamtaki akanyage pale. Hawezi kubali kuendeshwa na mwizi. Yaani una ugeni wa mwizi, mtu unastiriwa, unalala bure kwa sababu hajalala hotelini ya Marekani. Alikuwa anakwenda wadandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia huyu, anamdandia kulala. Baada ya kulala, anavyoendelea kulala akawaibia, na sio simu. Ripoti itakuja.
Japo watu wanataka kupata neno yako kuhusiana na
Sasa msanii unaenda kuperform kwenye harusi bwana, wewe msanii na bilioni 2 wapi?
Bilioni 2 karibu.
Muongo, nisikia sasa kaja kudanganya namba. Wewe bilioni 2 unaenda kuvaa suti za Mburahati, suti aliyovaa nyekundu, suti ya 3,500 umelipa bilioni 2. Hivi nyinyi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Yaani mnakaa tu mnasema bilioni 2, bilioni 2. Tajiri kanunua helikopta yule, kaongea. Anaitwa Mlokozi, anaitwa nani? Kaongea yule. Na auzeni Mlokozi kaongea. Asiye aliwadanganya nyinyi kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Sasa aliwadanganya. Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni. Hii bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima, na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyie inauliza mnakwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 ndio ungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2, analeta wapi? Yule kalipwa hela kawaida. Sasa danganya juzi Kenya kalipwa milioni 400. Wakenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Kwa hiyo bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Oka kwa bei gani?
Yule alakuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakamwambia ndugu yangu piga huwa garagazi tunakupa dola 10,000.
Bao ni shilingi ngapi?
Sasa dola 10,000 juu ngapi? Dola 10,000 sio hela nalipwa mimi na Silent Ocean. Na Kilimanjaro Star Cargo kila nikienda China, nikienda Uturuki, nikienda Marekani, nikienda India, ndio hela wanaonipa. Sasa mimi na yeye tuna tofauti gani? Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Oh, ana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwa hapa jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi nina maboma kibao. Nenda Morogoro nina maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakisema hey, ana nyumba 64. Mwanaume mwenzio unasema ana nyumba 60, wewe una nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi wewe unaishi kwenye nyumba kama jela, mnakaa mpo 164. Unapanda unasubiri foleni, unashuka unapanda, mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu itakuwa kubwa. Nyumba ni kumaliza, nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe, ambaye ndugu yenu Msukanyola anasema hii ni Bunju, ile ni pwani. Sisi mwenyewe na kiwanja kule pwani.